Habari za muda huu mtazamaji wa TBC1, ni kusalimu tu bila shaka u mzima wa afya na unaendelea na majukumu ya kujenga taifa. Na kukaribisha katika kipindi cha serikali, kipindi cha Tunatekeleza, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumatatu kuanzia saa 1 hadi saa 2 ya usiku na siku za Alhamis kuanzia saa 3:30 hadi saa 4:30 ya usiku. Na pia unaweza ukafuatilia kipindi hiki kupitia katika mitandao ya Facebook na Instagram katika akaunti ya Tunatekeleza, na pia unaweza ukafuatilia moja kwa moja kupitia YouTube live stream Tunatekeleza 2017, na uweze kufahamu mambo gani ambayo serikali hii ya awamu ya 5 inasimamia, ambayo inataka kwamba sasa katika kipindi hiki cha awamu ya kwanza ihakikishe kwamba inakuletea maendeleo wewe mwananchi. Bado tupo katika ngwe ya mawaziri na mimi ni Edward Kondela ambaye ninakukaribisha tuwe sote kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Na kwa siku hii ya leo tu nikufahamishe kwamba leo hii tunaangalia sekta nyeti kabisa, sekta ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akizungumzia tangu aingie madarakani, ni sekta ya madini. Namna gani sekta hii inaweza kunufaisha wananchi na pia inaweza ikanufaisha kama nchi. Na kwa siku hii ya leo kwa kabisa tuna wageni wawili. Tuna naibu mawaziri katika wizara hii ya madini. Wizara hii inaongozwa na waziri Mheshimiwa Angellah Kairuki, lakini kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo ni kwamba kwa siku hii ya leo tunao naibu mawaziri wawili. Ninaye Mheshimiwa Doto Biteko, naibu waziri wa madini, pamoja ninaye pia Mheshimiwa Stanislaus Nyongo, naye pia ni naibu waziri katika wizara hii. Kwa hiyo ni wizara ambayo ina naibu mawaziri wawili, watatufahamisha namna gani wanasimamia sekta hii ya madini. Jamani, karibuni sana katika kipindi hiki cha Tunatekeleza.
Asante sana, tunakushukuru sana.
Karibuni sana na ni kati ya tuseme mawaziri ambao ni vijana ambao wameingia katika serikali hii ya awamu ya 5, na mnasimamia ama mnamsaidia Mheshimiwa Kairuki katika wizara nyeti kabisa ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akizungumzia sana tangu aingie madarakani. Japo kwa sekunde chache tu tafadhali, nafasi hiyo mnaionaje kwako Mheshimiwa Doto?
Kwanza niseme mimi ni heshima kubwa kwa Mheshimiwa Rais kumwamini mtu na akakupa nafasi ya kumsaidia kwenye eneo fulani. Maanake ni kwamba Mheshimiwa Rais mwenyewe ameona kwamba hii kazi unaweza kuifanya kwa matarajio yake. Kwa hiyo heshima hiyo huwezi kuilipa kwa kitu chochote, unailipa kwa kitu kimoja tu, kwa kufanya kazi ili kuyafikia yale matarajio ambayo yule aliyekupa hiyo imani anayo. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa kutumia nguvu zangu zote nitafanya kazi hizi ambazo Mheshimiwa Rais amenipa kuzifanya kwa weledi mkubwa na kwa nguvu zangu zote ili kuwasaidia kuona sekta ya madini inaongeza mchango kwenye pato la
Asante. Na pia nikukumbushe tu kwamba mtazamaji, Mheshimiwa Doto Biteko alikuwa pia mwenyekiti wa kamati maalum ya uchunguzi wa madini ya Tanzanite. Na pia Mheshimiwa Nyongo, na wewe una lipi la kuzungumza japo sekunde chache kupata heshima ya kuwa naibu waziri wa sekta muhimu hii ya madini?
Nami niungane na mwenzangu kwamba sekta hii ya madini ni sekta nyeti ambayo kwa kweli ni heshima kubwa kupewa kusimamia sekta hii ya madini. Ni heshima ambayo ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu ni mipango ya Mungu. Kamshukia Mheshimiwa Rais akakumbuka kwamba kuna mtu fulani anaweza akasimamia sekta kwa niaba ya Watanzania wote. Kwa ni
Na pia niwakumbushe watazamaji pia umewahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge inahusika masuala ya viwanda, biashara na mazingira,
ndio kabisa. Na ni kweli nilikuwa mwenyekiti. Kuwa mwenyekiti wa kamati ni imani ya wabunge wenzio, wabunge mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali. Kwa mnapokuwa kwenye kamati kwa kufuata taratibu na kanuni za bunge, wanakuchagua wewe kuwa mwenyekiti kuongoza kamati ile. Kwa hiyo na hiyo ni heshima. Kwa hiyo ni heshima ambayo kwa kweli kamati yangu ya bunge ya viwanda na biashara, ambayo na yenyewe ndio sera ya Mheshimiwa Rais ya kusimamia au kutaka kuifanya nchi yetu kuwa ni nchi ya viwanda, na yenyewe kwa kweli ilikuwa ni heshima kubwa sana niliyopewa na wabunge wenzangu kusimamia sekta ambayo Mheshimiwa Rais ndio anaisimamia. Sasa na leo tena nimepewa nafasi hii, naona bado ni heshima kubwa, na ili kulipa haya yote ni kufanya kazi kwa ufanisi na kwa weledi uliotukuka
kusimamia rasilimali za nchi bila shaka.
kabisa kabisa.
Kwa Mtanzania ama ambaye pia sio raia wa Tanzania anaweza akajiuliza kwamba mnafanyaje kazi? Kuna waziri ambaye Mheshimiwa Angellah Kairuki ambaye ndio anasimamia wizara hii.
Nyie ndio wasaidizi wake, naibu mawaziri, mko wawili. Mnafanyaje kazi? Kila mmoja anasimamia maeneo fulani au mnafanyaje kazi? Japo kwa kifupi, tuanze na Mheshimiwa Nyongo.
Tunaifanya kazi kama timu. Kama unavyofahamu kwamba hii ni wizara kubwa sana, ina mambo mengi na tunapangiana timu na mwenzangu, kwa sababu tuna target zetu tumeshaziweka kwamba tuna malengo maalum. Kwa hiyo tunashare malengo yetu kwa kufanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo tunatawanyika, lakini tunafanya kazi kwa kushirikiana, kwa kushauriana na kwa umakini mkubwa zaidi kuhakikisha kwamba sekta hii ya madini tunaipeleka kule ambako kuna stahili, kwa maana ya kuinua uchumi wa nchi yetu.
Malengo kama yapi labda Mheshimiwa Nyongo? Unaweza ukatuambia hapo kwa uchache?
Tuna malengo makubwa ya wizara ambayo kwanza kabisa ni kusimamia sekta ya madini, kuhakikisha kwamba sekta hii ya madini inaongeza pato la taifa. Hiyo ndo tunaweza kusema kwamba ndio lengo kuu la wizara yetu, kuhakikisha kwamba sekta ya madini inaongeza kipato cha nchi yetu. Tulikuwa tunasimamia hapo nyuma miaka miwili iliyopita ni kwamba sekta ya madini ilikuwa na mchango mdogo, ulikuwa ni 3.7% ya uchumi wa nchi yetu. Sasa hivi ina mchango wa 4.3%. Sasa tunataka tuongeze pato kwa maana ya kwamba mchango wa sekta ya madini uwe mkubwa zaidi, tuweze kufikia kwenye malengo at least tufike hata kwenye 10%. Sasa hilo ni lengo kuu ambalo tunataka tuhakikishe tunalifanikisha. Na baada ya hapo sasa kuna malengo mengine ambayo yanaendana na lengo kuu, ikiwa ni kusaidia vile vile wachimbaji wadogo waweze kupata ajira, waweze kuchimba, tuwatambue, walipe kodi, lakini vile vile walipe mrabaha na vile vile watakapoweza kulipa basi ndio maana pato letu la taifa litakuwa linazidi kuongezeka kutimiza lile lengo la kwanza.
Sawa.
Lakini vile vile kuhakikisha kwamba tunadhibiti utoroshaji wa madini. Mchango wa madini ni mengi nchini na yanachimbwa kwa wingi, lakini hayachangii pato la taifa kwa sababu kuna wajanja wachache wanatorosha madini. Sasa lengo letu sisi ni kudhibiti utoroshaji wa madini unapungua au kuondoa kabisa utoroshaji wa madini, kwa maana kwamba tukishadhibiti yale madini yanayotoka ni kwamba moja kwa moja pato letu litaongezeka, kwa sababu tutakuwa tunaweza kuyaona, tunachaji kodi na mrabaha tunaochaji, na vile vile tunaongeza kipato cha taifa. Hiyo ikiwemo na kuanzisha namna bora ya kufanya biashara ya madini, ikiwa ni kuanzisha minada kama Mheshimiwa Rais alivyosema kwamba kuna minada ambayo tunatakiwa tuisimamie. Kuna mnada kwa mfano ule uliokuwa Arusha wa Tanzanite, sasa hivi uko Merelani, ambapo Mheshimiwa Rais aliagiza ufanyike kule na umeshafanyika mnada mmoja tarehe 18 mwezi wa 12, ili wale wachimbaji walete bidhaa zao pale na wanunuzi wawe pale, tuweze kuangalia lile soko na watu wawe na uhuru wa kuuza madini yao. Hapo tutakuwa tumeona na sisi namna gani ya kuweza kuwalinda hawa wauzaji na wanunuzi, na serikali iweze nayo kupata kipato chake.
Sawa.
Na si kuishia hapo tu katika
Mheshimiwa Nyongo, Labda tuishie hapo kwanza kwa sababu mambo mengi pia bado tutafafanua kwa wananchi. Mheshimiwa Doto Biteko, wakati unaapishwa Januari 8 mwaka huu 2017, Mheshimiwa Rais alionyesha kutoridhishwa na utendaji katika baadhi ya maeneo katika wizara hii, na pia tuliona kwamba hata sura zenu kidogo mlikuwa mnajaribu kutafakari, na ilikuwa ndio tuseme kwamba ndio siku yako ya kwanza unaingia ofisi, lakini Mheshimiwa Rais anaonekana kwamba hakuridhishwa na baadhi ya mambo, na kubwa lingine ambalo alizungumzia ni kuhusiana na sheria namba 8, namba 7 ya mwaka 2017, sheria ya madini, ambayo anasema kwamba tayari alikuwa ameshaisign, lakini kanuni zilikuwa bado hazijapitishwa, kwa maana kwamba sheria ile ianze kufanya kazi. Na akatoa agizo kwa Wizara ya Madini pamoja na Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi kwamba mkae pamoja mhakikishe kwamba zile kanuni zinapitishwa. Ili mlilifanyaje baada tu ya ile hafla fupi ya kuapishwa kwako?
Nieleze tu kwamba tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kulipa msukumo mkubwa, kwa sababu uwepo wa sheria kama hakuna kanuni, maana yake hakuna chochote unaweza kufanya kazi, kwa sababu kanuni zile ndio zinatafsiri sheria kwenye operation, kwenye utendaji wa kila siku. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alijua kwamba bila kuwepo kwa kanuni, maana yake ni kwamba hata hiyo sheria ambayo tulikuwa tumeshaipitisha bungeni na yeye kuisaini isingekuwa na maana yoyote, kwa sababu haina chombo maalum au kitu maalum cha kuifanya itekelezwe. Kwa hiyo tulilipokea kama elekezo la Mheshimiwa Rais na alituambia mwisho Ijumaa.
Lakini utakumbuka kwamba ambayo ilikuwa tarehe 12 siku ya mapinduzi ya Zanzibar, na sisi tulijua, unajua Mheshimiwa Rais akikupa kazi akakwambia mwisho Ijumaa, kwa kweli ule ulikuwa mtego mkubwa.
Ambayo ilikuwa tarehe 12 Ijumaa,
Maana tusingeweza kwenda kwa Mheshimiwa Rais tukasema kwamba bwana, ilikuwa siku ya mapinduzi ya Zanzibar, tulete Jumatatu, singekuwa rahisi. Kwa tulifanya kazi na kwa ukweli ilikuwa imeshafanyika kwa kiwango kikubwa. Ilikuwa imeshafanyika kwa kiwango kikubwa, wizara pamoja na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali na wataalamu wengine walikuwa wameshafanya kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo tulichofanya siku hiyo ya Jumatatu, baada ya kutoka tu kwenye uapisho, sisi tuliingia ofisini. Tulitoka, nadhani tuliachana ilikuwa usiku sana. Na
Alfajiri.
siku hiyo hiyo.
kesho yake ya hiyo siku hiyo hiyo na kesho yake, na baada ya siku ya Jumatano tukapeleka kwa publisher, tukasimamia, zikabaindiwa. Alhamisi tukaenda kumkabidhi Mheshimiwa Rais. Kwa kweli niseme tu kwamba pengine bila msukumo wa Mheshimiwa Rais ingekuwa tunafanya business as usual, lakini Mheshimiwa Rais akatusukuma.
Na sheria hizi, kanuni hizi baada ya kupitishwa, sheria hii kwa kama nyie ndio watendaji wakuu, mkimsaidia Mheshimiwa Waziri Angellah Kairuki katika kusimamia sasa sheria hii ya madini, unaona baada ya kupitishwa kwa kanuni na sheria hii sasa kuanza rasmi, nini manufaa kwa nchi?
Ndiyo. Yeah. Manufaa ni kwamba uwepo wa kanuni hizi unatoa miongozo sasa namna gani tukaisimamia hii sheria. Kwa mfano, nitakupa eneo dogo tu la usimamizi na ukaguzi wa migodi. Kanuni hizi zinamtaka mtu yeyote mwenye leseni anayechimba migodi kwanza kutunza taarifa zake za fedha zote. Yaani afisa migodi, afisa madini akifika pale akakuomba, ninaomba nione taarifa yako ya mapato ya gharama za uzalishaji ziwepo na ziwe na ushahidi wa risiti na kadhalika. Na kanuni hizi zimetoa sharti kwamba taarifa hizo lazima zitunzwe kwa kipindi kisichopungua miaka 5. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wakati wowote tutakapotaka kujua fulani ambaye tumempa leseni ya uchimbaji anakusanya nini na anatulipa nini, tuweze kuvikuta. Lakini vile vile kanuni hizo zinampa mtu afisa wa madini haki ya kuingia kwenye mgodi wowote wakati wowote na asinyimwe hiyo fursa ya kuona hizo taarifa. Lakini pia imempa wajibu afisa madini ya kuingia kwenye mgodi ule kwa kufanya kazi kwa uadilifu mkubwa bila kuomba rushwa wala bila kuwatisha wahusika. Kwa hiyo hilo nimekupa eneo moja tu, lakini yako maeneo mengi mengi sana ambayo kwa kweli
Yako maeneo mengi. Kwa hiyo tusalie katika eneo moja kwa sababu mambo ni mengi. Mheshimiwa Nyongo, kuna hili la utoroshaji wa madini ambalo umeligusia katika kwamba ni moja ya malengo ambayo mnasimamia. Na pia ukiangalia katika eneo ambayo yanapatikana madini ya Tanzanite, Mheshimiwa Rais alitoa agizo kujengwa kwa ukuta pale. Njia gani ambazo zinatumika zaidi yao kama wizara mnaziangalia kwamba kuhakikisha kwamba umetuambia swala la mnada, lakini njia zingine kuhakikisha kwamba madini haya hayatoroshwi?
Ni kwamba madini kweli yanatoroshwa, na kitu cha kujiuliza cha kwanza, kwa nini madini yanatoroshwa? Ni mambo gani yanafanya madini yatoroshwe? Tumechukulia mfano huo wa Tanzanite. Ni nini? Kuna mambo mengi ambayo yanasababisha watu kutorosha madini ambayo tukiyatafutia namna ya ufumbuzi tutakuwa tumekomesha. Moja ni kwamba sisi hatutumii sana ile kusema kwamba kuongeza thamani kwenye madini yetu. Kwa mfano Tanzanite inakatwa katika nchi za India, nchi za Marekani, China, Sri Lanka, wanakata yale madini na wanayakata katika staili ambayo ni ya kisasa zaidi. Wanaangalia kwa sababu ni urembo, kwa hiyo wanaangalia fashion ikoje, na leo tukikata hivi tukipeleka kwenye soko tutauza. Ukataji wetu sisi sio wa kiwango kile. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba wanachokifanya wanunuzi wengi wanayatoa yale madini katika hali ambayo ni ya ghafi ili wapeleke kule ambako kwa wataalamu wanakwenda kukata. Lakini vile vile ni mfumo wetu wa kodi ambao tumeutizama na tunautafutia ufumbuzi. Kwa mfano VAT, kwenye mnada tulikuwa na utaratibu wa kwamba mtu wa ndani analipa VAT, mtu wa nje kwa mujibu wa sheria zile za kimataifa halipi VAT. Sasa matokeo yake ni nini? Mnunuzi wa nje akija ananunua kwa bei ya chini. Akinunua kwa kiwango kile kile, uzito ule ule, akishindana na wandani, wandani ananunua kwa gharama kubwa kwa sababu lazima alipe 18% ya VAT.
Alipe VAT.
Sasa hii baada ya kununua, wanapokwenda kukata, huyu akinunua anaenda kukata nchini kwake huko. Akienda kukata kule, basi tunapokutana kwenye soko, huyu aliyenunua Tanzanite kwa bei ndogo na amekata kwa kiwango cha hali ya juu, yeye ataanza kuuza kwanza Tanzanite yake. Wa kwetu inadorora.
Na vile vile
Ili sasa litasimamiwa vipi?
sasa hili tunaangalia kwa maana tunalitizama sasa kwa mapana yake kwamba tuangalie iwe vipi, kwa sababu kama mtu unaweza ukaenda nchi za nje ukaenda kununua shati, tunatakiwa urudishie VAT yako, lakini VAT yako inarudishwa airport. Wakati wa kununua unanunua na VAT. Kwa sisi tunadhani ni vizuri wana wao wakaja wakanunua na VAT. Anapotoka sasa utaratibu mwingine utatumika kule.
Na lingine ambalo linachangia
Jingine ambalo linachangia ni mfumo tuliokuwa nao zamani ambao utoaji wa madini ulikuwa una process ndefu, yani kulikuwa kuna utaratibu mgumu wa kuweza kupata kibali cha kuweza kutoa madini yako kwa haraka. Kwa hiyo mtu anaona badala ya kuhangaika kutafuta kibali hapa, yuko radhi akutane na mnunuzi mwingine. Kwa mfano pale Kenya wao walikuwa wanapitisha pale wanakwenda Kenya. Kenya kule upande wa pili wenyewe utoaji wa vibali ulikuwa ni mwepesi. Sasa tumejifunza na sisi tumeona sasa kumbe kuna haja ya kuwasaidia wafanyabiashara wa madini haya ya Tanzanite kuangalia namna bora ambayo haitawafanya waweze kutoa ile Tanzanite kwenda nje. Kila kitu kifanyike hapa hapa, tukate wenyewe, tukate vizuri, tukate katika hali ambayo ni ya kiushindani, na vile vile tusitoe madini ambayo tunatoa ghafi, tuyatoe madini ambayo yaliyokatwa yanunuliwe yaende kule katika ile soko.
kila kitu kifanyike.
Kwa hiyo tufunge mipaka ya kutoa madini ghafi. Hapo tutakuwa tumeweza kupata.
Mheshimiwa Nyongo, nashukuru. Mtazamaji, kipindi hewani ni Tunatekeleza, na kwa siku hii ya leo tunao naibu mawaziri wawili wa wizara hii ya madini. Tunaye Mheshimiwa Doto Biteko pamoja na Mheshimiwa Stanislaus Nyongo, wanatufahamisha namna gani ambao wanamsaidia Mheshimiwa Waziri Angellah Kairuki katika kusimamia rasilimali hii ya madini ambayo inapatikana hapa nchini. Mheshimiwa Doto Biteko, Mheshimiwa Nyongo ametufahamisha hali ya utoroshwaji na namna ambavyo ya kuongeza thamani madini ambayo yanapatikana nchini. Kubwa ambalo amelizungumza ni namna ya kuongeza thamani. Kama wizara mnajipangaje kwamba sasa haya madini ambayo yanapatikana hapa nchini na hata ukataji wake kwamba uongezewe thamani, badala ya sasa watu kutorosha ama makampuni kutoka nje ambayo yalipi VAT, kama ambavyo anasema Mheshimiwa Nyongo kwamba yanaenda kule wanakata alafu wanauza kwa bei ambayo wanapata, wajikuta kwamba wenyewe wanapata faida kubwa zaidi kuliko makampuni ya ndani. Mmejipangaje kama wizara?
Kwanza kama wizara tuna chuo chetu cha Gemology ambacho kiko Arusha, na tayari tumeanzisha mafunzo na kuna watu tumeshawapeleka wakina mama kwenye mafunzo maalum kwa ajili ya kujifunza ukataji wa madini hayo ya Tanzanite. Lakini la pili, kwenye mkakati wetu mkubwa ambao tunao, na nafurahi kwamba balozi wetu wa Tanzania nchini India naye analifuatilia kwa karibu jambo hilo. Madini haya yanakatwa kwa wingi nchini India. Sasa sisi tunawaomba hao watu wa India waje wafanye partnership na Watanzania, waweze kukata kuongeza thamani hapa hapa, kwa sababu kwa kweli hatutaweza kuruhusu kwa namna yoyote ile madini ghafi yasafirishwe yaende nje. Unajua hasara ya kusafirisha madini ghafi ni nini? Unasafirisha madini yenyewe kama madini, lakini ndani ya ughafi huo unasafirisha na ajira. Sasa sisi hatuwezi kukubali Watanzania ambao wako hapa wanaweza kupewa mafunzo wakafanya hiyo kazi alafu ajira iende kwenye nchi nyingine. Kwa hiyo tutalisimamia hili kwa ukali kabisa, kwa umakini kabisa, ili tuone kwamba Watanzania wenyewe tunajenga uwezo wa ndani. Na bahati nzuri, ndugu yangu, ni kwamba madini haya hayako kila mahali, yako kwenye eneo dogo sana la Mererani, yanatoka kwenye eneo dogo sana. Kwa hiyo tutayadhibiti kwanza utoroshaji, ili tujue yote yanapita kwenye channel ambayo yote yanaonekana, tunajua yako wapi. Lakini vile vile mwisho wa siku uongezaji wa thamani utafanyika hapa hapa nchini.
Ili Mheshimiwa Doto, mnalichukuliaje? Kuna siku za hivi karibuni imebainika, na sio tu kubainika, kitu tumeona pia katika vyombo mbalimbali vya habari na kuthibitishwa pia na jeshi la polisi, baadhi ya madini ukuta kwamba yanasafirishwa katika viwanja vya ndege. Hii inaleta picha gani? Kwa sababu kama wizara mnajipanga kwamba sasa sitoroshwe, lakini inaonekana mpaka hata maeneo ambayo labda tuseme hao wahalifu hawaogopi, wanapitisha hadi kwenye viwanja vya ndege ambapo kuna vyombo mbalimbali vya ulinzi.
Mimi nataka nitoe tu wito na nieleze kwamba mtu yeyote anayefikiri kufanya jambo hilo angeacha, kwa sababu kwa kipindi kifupi hiki ambacho serikali ya awamu ya tano imeingia, utoroshaji wa madini kupitia viwanja vya ndege sio jambo rahisi kiasi hicho. Juzi kuna mtu alitorosha akaenda Zanzibar kilo 8, tumezikamata na tumezitaifisha. Lakini vile vile tunaendelea kukusanya mizigo yote ambayo ipo inatoroshwa bila kuwa na vibali. Mimi niwaombe wachimbaji wote na wafanyabiashara wote wa madini wafuate sheria za nchi yetu, wazingatie utaratibu, wala utaratibu sio mgumu.
Ni kwamba unakwenda kwenye ofisi zetu pale, unashughulisha, unatafuta permit, export permit, kibali cha usafirishaji wa madini. Jambo unatulipa na sisi royalty yetu, unalitulipa na clearance fee yetu, baadaye unapeleka madini yako huko unakopeleka. Hatuna matatizo. Kwa hiyo niwaombe sana wale watu wote ambao wanafanya biashara ya madini wazingatie sheria. Hatutaki kuona tunasumbuana na watu kwenye viwanja vya ndege wanaotorosha madini. Na mimi naomba nikuthibitishie, hata leo kuna mgogoro huko Mwanza, tuna madini mengine ambayo tumeyakamata, mtu anayasafirisha bila kuwa na kibali. Kwa hiyo hata hicho ni kiashiria kwamba tunasimamia kwa ukali sana kuona kwamba madini haya hayaendi. Lakini kuna utoroshaji mwingine ambao unafanyika kwa njia ya barabara, yanatoka kule yanaingia mpaka bandarini, mengine yanavuka yanakwenda Zanzibar. Serikali imeshaweka utaratibu wa kudhibiti mianya hiyo, na mimi niwahakikishie kwamba hakuna mtu atapenya kwenye hili eneo, kwa sababu serikali inataka kusimamia rasilimali hii Watanzania iweze kuwanufaisha. Haina maana Watanzania waachiwe mashimo halafu mali yote inakwenda nchi zingine kwenda kunufaisha watu wengine. Sisi kama viongozi tuliopewa dhamana tutalisimamia kwa nguvu zetu, na ili waziri wetu pamoja na mwenzangu Mheshimiwa Nyongo na serikali yote kwa ujumla, jicho lake liko kwenye madini kwa awamu hii.
Umegusia na tulikuwa tumezungumzia kwa kina kidogo kuhusiana na Tanzanite ambayo ndio inapatikana pekee hapa nchini.
Ndio.
Na wewe ulikuwa mwenyekiti wa ripoti tuseme kamati maalum ya uchunguzi wa madini ya Tanzanite.
Yeah.
Na hivi karibuni mazungumzo yameanza. Serikali imeanza mazungumzo ya madini ya Tanzanite na kampuni ya Tanzanite One. Namna gani ambapo kama nchi inaweza kunufaika na madini haya. Kwa kifupi, mazungumzo haya yataleta tija gani au wananchi wategemee nini?
Kwanza Watanzania, mimi nisingependa sana tuzungumze kwenye jambo ambalo halijafika mwisho, hasa la mazungumzo, kwa sababu kuna chombo ambacho kimeteuliwa maalum kinazungumza na hawa pia. Lakini matarajio yawe nini? Matarajio ni hayo hayo kwamba tunataka mbia tuliye naye kwenye uwekezaji wa Tanzanite ajue kwamba mali anayochimba ni ya Watanzania, na kwa hiyo afanye biashara yake akijua kwamba wanufaika wa kwanza ni Watanzania, wanufaika wa pili ni yeye pamoja na Watanzania. Kwa hiyo mazungumzo yetu haya ambayo tunaendelea nayo sasa kama serikali na wabia hawa, mwelekeo ni huo. Kwanza tunataka twende tukaangalie utaratibu wenyewe wa upatikanaji wa leseni ulikuwaje. Je, leseni hii tunaimiliki kwa namna gani? Pili, je, madini yale tunavyoyazalisha tunayasimamia kwa namna gani? Je, tunavyogawana tunagawana kwa namna gani? Lakini tatu, tunadhibitiana vipi pamoja na wachimbaji wengine jirani yetu ili uchimbaji wetu uwe salama kwa mazingira, lakini uwe salama kwa maisha ya watu. Kwa hili jambo ndio linajadiliwa kwa upana wa namna hiyo. Mimi bahati njema kama ulivyosema, nilibahatika kuwa mwenyekiti wa kamati iliyochunguza masuala ya Tanzanite. Kule kuna mambo ya aibu sana. Angetoka mtu mwingine akaja, angejiuliza hawa Watanzania wenyewe kweli wamevumilia mambo haya kutokea? Kwa sababu Tanzanite ambayo tunaichimba hapa nchini nyingi huwezi kuiona humu ndani, unaiona nje ya nchi. Ukienda Kenya unaiona, ukienda India unaiona, ukienda Tucson Marekani unaiona, lakini inapita kwa mianya ya utoroshaji tu, mianya ya utoroshaji.
Inapitaje hiyo au ndio
Hapa Mererani, hapa Mererani Arusha ni mpakani na Kenya. Kuna vichochoro zaidi ya 400 vinatorosha Tanzanite. Kwa hiyo ndio maana Mheshimiwa Rais na kwenye kamati tulipendekeza tujenge ukuta, lile eneo ni dogo, biashara yote ifanyike ndani, na pale ndani kutakuwa na mitambo ya kujua kila mtu ameingiaje. Zamani pale kwenye mgodi wa Tanzanite 1 walikuwa na mashine ambayo inakuskani kujua kama una Tanzanite, lakini watu wakaiharibu ili waweze kutorosha. Tumeenda kwenye viwanja vya ndege wanatuambia mashine zetu najua hizi hazidetect Tanzanite, lakini nenda na unga pale watauona. Kwa hili jambo lazima tufike mahali tuache kulegea, tusimame wote kama Watanzania, tusukume hili toroli kuelekea mwelekeo mmoja.
Mheshimiwa Nyongo, mnashirikiana vipi na wizara, mfano wizara kama ya mambo ya ndani ya nchi, wizara ya ulinzi, jeshi la polisi, tuseme kwa ujumla tu vyombo vya ulinzi na usalama, kwa sababu ukuta unajengwa, lakini pia bila kuna ushirikiano pia na vyombo mbalimbali vya ulinzi kuhakikisha kwamba mianya hii haipo.
Tunashirikiana kwa kweli kwa hali ya juu, kwanza na vyombo vya ulinzi kwa sekta nzima ya madini, sio kwenye Tanzanite peke yake. Na ndio maana ni kwamba hata kwenye migodi ya dhahabu, kabla ya kufunga mzigo ule wa dhahabu, mgodi unapofunga mzigo kwa ajili ya kupeleka nje ya nchi, katika kufunga pale ni lazima OCD awepo, lazima afisa usalama wa wilaya awepo, lazima mkurugenzi awepo, lazima mtu wa kutoka TRA awepo, Lazima mtu kutoka Wizara ya Madini naye awepo. Kwa umoja wao wanaangalia ule mzigo, wanaupima, wakisha kupima wanaufunga, wakisha kufunga, baada ya kujua na uzito wake, pale sasa mtu wa TRA atatoza kodi yake, mtu wa madini na yeye atapiga hesabu ya kupata mrabaha, sawa, na mtu wa usalama kwa maana ya afisa usalama wa wilaya atakuwepo pale kutoa jicho lake pale. Kwa hiyo vyombo vyote vya ulinzi na usalama tunavyo na tunashirikiana nao vizuri sana. Kwa issue ya Tanzanite na yenyewe tumeomba ushirikiano na tunaendelea kushirikiana nao. Kwa mfano mkuu wa mkoa wa Manyara Bwana Mieti amefanya kazi kubwa sana katika kucontrol, kuhakikisha kuangalia kwamba watu hawatoroshi madini na kuwafahamu wale wote wahusika ambao wanatorosha madini ya Tanzanite. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais tarehe 20 ilikuwa mwezi wa 10 alitoa tamko kwamba ujenge ukuta, na ukuta umeshajengwa, ni kilomita zaidi ya 24.5 zimekwisha kujengwa, na sasa hivi jeshi la wananchi liko katika hatua za mwisho. Sasa hivi wanapiga ile lip, wanasema plaster, wako mwishoni, na kutakuwa na geti moja. Geti lile tutahakikisha kwamba lina mitambo ya kisasa, mtu anayeingia anaonekana, mtu anayetoka anaonekana, na ametoka na nini, tunaweza kuona na kutambua. Kila chembe ya Tanzanite tunataka tuingize kwenye system, yani database, kutambua chembe namba fulani ina ukubwa na kiasi fulani, ina uzito kiasi fulani. Na mle ndani ya ukuta ndipo tutafanyia mnada wa Tanzanite, lakini mle mle ndipo tutakapojenga jengo kubwa la kufanya beneficiation, yani kuongeza thamani ya Tanzanite. Wale wataalamu sasa hivi kama alivyosema mwenzangu kwamba tumeshaongea na ubalozi wa India, tuangalie namna ya wale wakataji wataalamu wale wa Tanzanite wanaokatia India, na Tanzanite inapatikana Tanzania peke yake, kwa nini wasitoke kule na mitambo yao tukawaruhusu wakaingia pale wakakata Tanzanite pale. Kwa hiyo wanunuzi wanaokuja kutoka maeneo mengine Marekani na Hong Kong waje mle ndani wanunue kwa mnada, washindane wenyewe.
Sawa.
Wakishashindana wenyewe, sisi tutapata kodi yetu pale, tutapata mrabaha wetu pale, na halmashauri ya Simanjiro itapata kitu wanaita service levy, yani ushuru wa nini, wa huduma wataupata pale. Lakini vile vile mzunguko wa fedha pale Simanjiro utaongezeka. Na vile vile Mheshimiwa Rais kama mnakumbuka alizuia utoaji wa makinikia. Sasa kwa upande wa dhahabu tumekwisha omba wawekezaji waje, na mpaka sasa hivi kuna wawekezaji zaidi ya 27 wamekwisha onyesha nia ya kuja kuwekeza mitambo mikubwa ya kufanya smelting pamoja na refinery kwenye upande wa dhahabu, na yenyewe itapunguza utoroshaji wa dhahabu. Lakini pale pale tunaongeza ubora wa maabara zetu. Kuna madini huwa yanatoka hayalipwi kwa kuona kama tunavyoona kwenye Tanzanite na madini mengine, huwa yanaingia kwenye maabara, yani kwa maana ya makinikia. Kule kwenye maabara, zile maabara zinatakiwa zitambue kwamba kuna kiasi gani cha dhahabu, kuna kiasi gani cha shaba, kiasi gani cha fedha, ili pale tukishatambua tukapata maabara bora, tutakuwa na uwezo mkubwa wa kuchaji ile mrabaha wetu, yani provisional royalty, kutokana na madini yaliyomo katika baada ya kuona kwa njia ya maabara.
Kutokana na madini ambayo yanapatikana humo sasa.
Lakini zamani maabara zetu zilikuwa ziko hivyo, unakuta
Asante. Mheshimiwa Nyongo, utatuambia kwa undani zaidi, utatuambia hilo swala la teknolojia ambalo mnategemea kwamba maabara za hapa nchini ziweze kufanya kutokana katika sekta hii ya madini, kwa sababu ni masuala ambayo hata Mheshimiwa Rais amezungumzia kwamba kama vitu vingine vinaweza vikafanyika basi vifanyike hapa, iuzwe, kwamba kama ni madini yauzwe yakiwa yameshakamilika, isiuzwe tu kama malighafi.
ndio sasa ndio.
Mtazamaji, kipindi hewani ni Tunatekeleza na tunao naibu mawaziri kutoka Wizara ya Madini Mheshimiwa Doto Biteko pamoja na Mheshimiwa Stanislaus Nyongo. Na kabla ya kuendelea na kipindi hiki, tupate kwanza makala fupi kutoka katika wizara hii ya madini, tuweze kuona japo kwa ufupi sana ni mambo gani ambayo wamefanya au ambayo wanatarajia kuyafanya, alafu baada ya hapo tutaendelea na mahojiano yetu.
Wizara ya Madini inaendelea kuimarisha usimamizi katika sekta ya madini nchini ili kuleta maendeleo endelevu katika taifa na hivyo kuchangia ipasavyo katika ukuaji wa uchumi wa nchi. Katika kuhakikisha kuwa madini yanayopatikana nchini yanatoa mchango stahiki katika pato la taifa, wizara inasimamia ipasavyo shughuli za utafutaji, uchimbaji na biashara ya madini kwa kuweka na kusimamia mikakati mbalimbali ikiwemo udhibiti na utoroshwaji wa madini nje ya nchi kwa kuwapatia soko la uhakika wachimbaji na wafanyabiashara wa madini hayo kupitia minada na maonyesho ya madini inayoendeshwa na Wizara ya Madini.
Minada na maonyesho hayo yanasaidia kukuza soko la madini, kutangaza madini mbalimbali pamoja na kuwasaidia wachimbaji na wafanyabiashara kuuza madini yao kwa bei halisi inayoendana na soko la dunia, kwa kuwa maonyesho hayo hushirikisha mataifa mbalimbali duniani. Katika kuwaendeleza wachimbaji wadogo, wizara imekuwa ikitenga maeneo katika sehemu mbalimbali nchini ili yagawanywe kwa wachimbaji wadogo, ikiwa ni njia mojawapo ya kuwatambua na kuwarasimisha. Wizara imekwisha tenga maeneo katika sehemu mbalimbali nchini kwa ajili ya shughuli za uchimbaji. Pia imekuwa ikitoa ruzuku kwa kuwapatia vifaa vya uchimbaji, uchenjuaji na uongezaji thamani madini kwa lengo la kuwapatia uchimbaji wenye tija. Aidha, Wizara ya Madini inahamasisha shughuli za uongezaji thamani madini yote nchini badala ya kusafirishwa yakiwa ghafi, suala ambalo linachangia kutoa ajira kwa Watanzania na kutekeleza azima ya serikali ya uanzishwaji wa viwanda nchini. Hata hivyo, Wizara ya Madini inaratibu kituo cha Jemolojia Tanzania kilichopo mkoani Arusha kwa ajili ya kutoa mafunzo ya ukataji na ung'arishaji wa madini ya vito. Vilevile, leseni za uchenjuaji madini zimeendelea kutolewa kwa ajili ya kuendeleza shughuli za uongezaji thamani ya madini hapa nchini. Wizara ya Madini inaendelea kuwavutia wawekezaji wa ndani na wa nje ya nchi katika sekta ya madini kwa kutangaza fursa za kuwekeza kwenye sekta husika. Pia inafanya kila jitihada ili kuongeza ushiriki wa Watanzania katika sekta ya madini, ikiwemo utoaji wa huduma na uuzaji wa bidhaa migodini. Pasi na shaka, Tanzania ni nchi iliyojaliwa kuwa na madini ya aina mbalimbali yanayopatikana duniani kote. Hivyo serikali inahakikisha kuwa kila Mtanzania ananufaika na rasilimali hiyo adhimu.
Mtazamaji, kipindi hewani ni Tunatekeleza, na kwa siku hii ya leo tumebahatika kuwa na naibu mawaziri wawili katika Wizara ya Madini, Mheshimiwa Doto Biteko pamoja na Mheshimiwa Stanislaus Nyongo, ambao wanatufahamisha namna gani ambavyo wanamsaidia Mheshimiwa Angela Kairuki ambaye ndiye waziri wa madini, na pia wanavyomsaidia pia Mheshimiwa Rais kusimamia sekta hii ya madini ambayo ni nyeti kabisa. Mheshimiwa Rais amekuwa akitaka kwamba aone madini haya yanaleta manufaa kwa wananchi na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Nyongo, tufahamishe japo kwa kifupi sana tafadhali kuhusiana na huu mnada. Tumesikia kwamba kuna mnada ambao umefanyika mwezi Desemba mwaka 2017, mnada wa Tanzanite. Ni kwamba unafanyikaje kwa kifupi tafadhali?
Mnada huu ni mnada wa kimataifa na ni maarufu mnada wa Tanzanite ambao kwa mara ya kwanza umefanyika tarehe 18 mwezi wa 12 pale Mererani. Mnada huu kwa sababu ni maalum kwa Tanzanite, japokuwa tutakaribisha na vitu vingine na madini mengine hapo baadaye, lakini kinachofanyika kwa kifupi ni kwamba wachimbaji wa madini wanaleta madini yao katika mnada ule, na wanaweza kuwa ni wachimbaji wakubwa pamoja na wachimbaji wadogo. Wanapoleta ni kwamba wanaonyesha bidhaa zao. Inaweza kuwa kwenye, mara nyingi tunaweka katika sehemu ya wazi ambapo pale sasa wale wanunuzi wanakuja wanatizama zile bidhaa, lakini kabla ya kuziweka zile bidhaa pale, sisi kama serikali tunakuwa kwanza tumekagua ule mzigo, tumeuona na tumeufanyia makadirio ya kujua kwamba huu mzigo ukiuzwa bei kadhaa ni sawa, ukiuzwa bei chini ya hapo si sawa.
Sio sawa.
Na vile vile watu wanaoleta mzigo na wenyewe ambao ni wachimbaji, na wao huko kwa upande wao wanakuwa wameshafanya uthamini wao, wametizama na wao wanaona kwamba mzigo huu tukiuza kwa kiwango fulani ni sawa, tukiuza kwa kiwango fulani sio sawa. Sasa inaweza ikawa ni jiwe moja moja au kundi la mawe, fungu la mawe, au inaweza ikawa ni ujumla wake. Mwingine anaweza kaja anasema huu mzigo mimi nikiuza kwa kiasi fulani ni sawa, lakini sisi upande wa serikali
Kwa hiyo ndio mara ya kwanza unafanyika.
sasa umefanyika mara kwanza, unautandaza ule mzigo, wanakuja wanunuzi wanaotembelea, wanakuja na wataalamu wao, na wao wanafanya uthamini wao kwa njia wanazojua wenyewe.
Faida ya mnada, Mheshimiwa Nyongo, faida ya mnada na tofauti na walivyokuwa wanauza awali, kila mmoja anaenda kuuza kinyemela, ni nini tofauti ya ushindani?
Baada ndio faida ya mnada ni ushindani, kwamba unawaleta wanunuzi wengi kuja kununua sehemu moja. Kwa hiyo wao wanashindana kwa bei. Kwa hiyo wanapopita pale ni kwamba wanatizama, wanaweka bei, kila mmoja anasema bana, mimi hapa namba fulani nitanunua kwa dola kadhaa, pale nitanunua kwa dola kadhaa, mzigo ule pale nitanunua kwa dola kadhaa. Alafu anafunika, anatia kwenye bahasha, wanaweka kwenye box.
Faida kwa serikali
Faida ya serikali bei inapopanda ni kwamba sisi tunakata mrabaha 6% na tunakata kitu wanaita huduma, yani service clearance fee ni 1%.
kupitia mnada. Aha. Sawa.
Kwa sheria mpya ni 6% royalty, zamani ilikuwa ni chini ya pale, ilikuwa ni 5%.
Kwa sheria hii ya 2017 ya madini.
Ya sheria sasa hivi na mapendekezo yake 2017 mrabaha ni 6% na kodi ya clearance imeongezeka ambayo ni 1%.
Asante.
Kwa hiyo sisi tunakata 7% ya bei iliyouzwa pale.
Asante. Tugeukie sasa, tumezungumzia zaidi kwenye upande wa makampuni makubwa makubwa kidogo. Hebu tuangalie kwa wachimbaji wadogo dogo ambao ndio wazawa, ambao hata Mheshimiwa Rais amekuwa akitolea mfano kwamba ukiwa na hata na ukubwa wa meza fulani kidogo hivi tayari ni kiwanda, na hao pia ni sehemu ya kuelekea uchumi wa viwanda. Hao wachimbaji wadogo wadogo katika wizara hii, Mheshimiwa Biteko, mnasimamia vipi?
Kwanza niseme kipaumbele chetu kama alivyozungumza Mheshimiwa mwanzo ni kwamba kipaumbele chetu ni hao wachimbaji wadogo. Na hao wachimbaji wadogo tunataka kuwasaidia kwa kuwarasimisha. Hatutaki tuwe na wachimbaji ambao huwezi kuwatambua, huwezi kuwapa huduma. Kwa hiyo kwanza tunawapa leseni, na ndio maana utaona maombi ya leseni tulionayo pale wizarani kwa sasa tuna zaidi ya maombi 5368. Na katika hayo maombi hayo ni maombi mapya.
Mpya, leseni mpya hizo.
Na katika maombi hayo zaidi ya maombi 4000 ni ya wachimbaji wadogo, na maombi kidogo 400 na kitu ndio ya migodi ya kati na migodi ya mikubwa. Sasa utaona kipaumbele chetu kwa kweli ni kuwahudumia hawa watu, kuwapa maeneo ya kuchimba na kuwarasimisha. Lakini la pili, kuwapa utaalamu na namna bora ya kuchimba madini haya bila kusababisha ajali. Utaona maeneo mengi ambako kumetokea ajali kwenye migodi ya wachimbaji wadogo wadogo, ofisi zetu za madini wametokea pale wakawaambia, hapa jamani, msiingie. Halafu wao kwa namna nyingine wanajikuta wameingia kwa sababu ya tamaa, bahati mbaya inatokea hizo ajali. Kwa hiyo tunawasaidia hivyo, lakini nia yetu ni nini? Nia yetu ni kwamba tunaamini kwa wachimbaji wadogo wadogo walivyo wengi wanaweza kuchangia kiwango kikubwa sana pengine kuliko hata migodi mikubwa kama watasimamiwa vizuri. Kwa sababu ukiangalia machimbo yote yanayochimba, jiulize dhahabu yao wanauza wapi? Madini yale wanayopata wanauza wapi?
Sasa katika serikali hiyo ya awamu ya tano umegusia jambo la msingi hapo kwamba endapo wakiandaliwa mazingira mazuri na wakasimamiwa, kama wizara mmejipangaje?
Kwa hiyo Ndio hicho nilichokuwa nakwambia kwamba sasa kwanza tumeweka utaratibu wa kwamba sasa kila mgodi uliopo, kila mahali panapotokea madini, afisa wetu wa madini lazima kuwe na afisa wa kusimamia pale mara kwa mara. Lakini kwa sababu ni watu ambao tumewatambua wako kwenye ushirika, wana leseni, wana masharti kwenye leseni yale wamepewa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile watafuata utaratibu uliomo kwenye leseni. Kwanza kudeclare au kutamka kile walichovuna na kwenda kulipa ile kodi. Na sisi tunakwenda kusimamia utaratibu. Lakini pili, kusimamia usalama na kuangalia, je, uchimbaji wa namna hii una athari kwa kiwango gani kwa usalama wao binafsi, wa afya zao na mazingira. Kwa hiyo haya yote tunayafanya kwa ajili ya wachimbaji wadogo ili waweze kuwa na tija na waendelee kuwa salama.
Kuna baadhi ya makampuni makubwa yamekuwa unakuta kuna madini ambayo yanapatikana hapa nchini ambayo yanapaswa yatumike katika kutengeneza bidhaa mbalimbali, lakini makampuni hayo makubwa yamekuwa kwamba hayanunui madini ambayo yanapatikana hapa nchini, wanaagiza kutoka nje ya nchi. Hili na kuna baadhi ya kauli ambazo hivi majuzi tu ulitembelea mkoani Mtwara ukatoa maelekezo kutokana na madini haya ya gypsum. Nini ambacho sasa mnakifanya kwamba kuhakikisha kwamba hata kama ni makampuni makubwa ambayo yanategemea madini ambayo yanazalishwa hapa nchini kwa ajili ya kutengeneza bidhaa mbalimbali, yanahakikisha kwamba yananunua madini kutoka kwa wachimbaji wadogo?
Sisi tunachofanya ni kuhakikisha kwamba madini kama yako humu ndani yatumike. Hatutaki kuona mwekezaji yoyote anaagiza bidhaa kutoka nje wakati humu ndani zipo. Huo mfano mzuri umeutoa Dangote. Dangote anahitaji tani 5,000 za gypsum kwa mwezi. Na sisi supply ya gypsum kule Lindi na Mtwara ni tani 40,000. Lakini unajikuta utashi wa kununua gypsum ya wachimbaji wadogo wadogo haupo, huuoni. Kwa wale wachimbaji wadogo wadogo wanatengenezewa mazingira ya ugumu. Kwanza wanapewa bei ndogo sana, 32,000 mpaka 40,000 kwa tani.
Halafu malipo yanachukua mpaka miezi 4. Halafu wamegawanywa. Sasa sisi kama wizara tulichowaambia ni kwamba tunataka gypsum tulionayo, kwa sababu kiwanda cha Dangote kujengwa pale, moja ya mazingira ambayo yalisababisha kijengwe pale ni uwepo wa gypsum, uwepo wa limestone, uwepo wa red soil. Haya madini haya uwepo wake ndio yaliyosababisha Dangote aende akajenge kiwanda pale. Kwa hiyo tumetoa maelekezo kwamba wachimbaji wadogo wote wa gypsum kwanza waunde umoja ili watambulike, lakini pili kiwanda kiingie mkataba na wachimbaji wadogo kwamba mimi bwana utaniletea gypsum yako leo, ukiletea gypsum yako leo ndani ya siku 30 niwe nimeshakulipa fedha.
Mtihani huo unausimamia vipi Mheshimiwa Biteko, kwa sababu ulitoa maelekezo ya siku zilikuwa siku ngapi?
Tuliwapa siku 14 draft ya mkataba hiyo imekamilika.
Unasimamia vipi kuhakikisha kwamba sasa baada ya hizo siku 14 utekelezaji uone kwamba unaanza kufanyika kama wizara wote mkishirikiana serikali?
Kwanza lazima uelewe kwamba serikali ni moja. Ndio maana tulimtask ofisi ya mkuu wa mkoa pale, na sisi tuna afisa madini wetu wa kanda yuko pale. Kwa hiyo hao ndio watakaosimamia hilo jambo linafika mwisho, na sisi kama wizara huku makao makuu tutafuatilia utekelezaji wa jambo hilo. Mimi naamini baada ya muda utaona tofauti ya uuzaji wa gypsum. Gypsum nyingi sasa hivi inapelekwa Burundi, inapelekwa mahali pengine, lakini pale Dangote ambapo ni karibu, watu wengi walikuwa wanaogopa kupeleka kwa sababu wanaogopa kupoteza.
Mheshimiwa Nyongo, mnasimamiaje serikali ya awamu ya tano inasimamiaje fidia kwa wachimbaji wadogodogo? Kwa sababu kuna sio tu wachimbaji wadogo katika maeneo ambayo yanaonekana kwamba yana madini, kwa sababu kuna baadhi ya malalamiko yamewahi kutolewa na wananchi kwamba maeneo ambapo yanagundulika labda madini yanakuja makampuni makubwa kuwekeza pale, wananchi wanaondoshwa, au hata hao wachimbaji wadogodogo kwamba walikuwa wanafanya shughuli zao pale, lakini inakuja labda kampuni kubwa au mtu mwingine ambaye ana uwezo mkubwa zaidi anaonekana kwamba anapewa eneo afu wenyewe wanaachwa bila fidia. Hili likoje?
Nashukuru sana kuuliza swali hili. Kwanza kuna mkanganyiko mkubwa ambao tumekutana nao. Mimi na mwenzangu hapa nafikiri ni shahidi. Tuna matatizo makubwa baadhi ya maeneo. Tuna migogoro kati ya wachimbaji wadogo kwa wadogo, wachimbaji wa kati na wadogo, wachimbaji wakubwa na wadogo, wachimbaji wakubwa au wadogo na wenyeji. Kwa hiyo kuna mkanganyiko mkubwa. Na huu mkanganyiko nadhani ni kutokujua na kutambua sheria zilivyo. Lakini vile vile kulikuwa kuna baadhi ya mambo ambayo yalipelekea mikanganyiko hiyo kuwepo. Mfano, unaweza kukuta mtu ana shamba lake, ana makazi yake, anaendelea na shughuli zake. Anakuja mtu mwingine anasema bana, hili eneo lina madini, au hili eneo mimi nalimiliki, kwa maana ya wanaita prospecting license, zinaitwa PL. Tunaita PL kwa maana prospecting license, yani ni leseni za utafiti ambazo makampuni makubwa huwa yanazichukua.
Kwa Kiswahili rahisi, kwa
Sasa unaweza kukuta imechukua eneo hilo la utafiti likawa ni eneo kubwa ambalo ndani yake kuna wenyeji ambao wanaendelea na shughuli zao. Sasa akisha kufanya utafiti akagundua kwamba kuna baadhi ya maeneo kuna madini, anataka achimbe, na kwa mujibu wa sheria ni kwamba kuna baadhi ya leseni zinakutaka au zinakulazimisha unapochimba inahitajika eneo fulani au ukubwa fulani wa eneo ili uweze kuendeleza shughuli zako za uchimbaji. Sasa unapopewa leseni ya kuanza kuchimba, kuna wenyeji ambao wanakuwa wamo ndani ya lile eneo. Kwa wewe kampuni una wajibu wa kurudi kukaa na wale wenyeji, kuelewana nao, kuthaminisha lile eneo, umfidie ule mtu, kisha ule mtu aweze kuhama pale aende eneo jingine. Na kuna wengine tunawaelekeza kwamba ukitaka kufanya hivyo unamfidia, lakini vile vile unamjengea makazi mengine. Kwa mfano pale Shanta Singida, wao wameweza kabisa, wamefanikiwa. Kuna baadhi ya wenyeji wamewachukua wakawajengea nyumba sehemu nyingine na wakawafidia. Sasa hiyo ni maelewano kati ya yule mtu mwenye tunasema ana mwenye surface right, yani kuna mtu ana haki ya kumiliki juu. Na sheria inasema kwamba wewe una haki ya kumiliki, unamilikishwa sehemu ya juu, lakini sheria vile vile inasema kilichoko chini ni mali ya serikali.
Hili kwa kifupi Mheshimiwa Nyongo, hili pia sasa mnasimamiaje?
Sasa
Kwa sababu maelekezo tayari umeshasema kwamba labda mnatoa saa nyingine kwa makampuni haya usimamizi wake kuhakikisha kwamba kama ni hao watu ambao wanapaswa labda kutoka katika eneo husika wanafidiwa ambavyo kama ambavyo inatakiwa.
ndio tunafuatilia, na tunachofuatilia ni kwamba ni kufuata sheria, na hii naizungumza kwa makampuni yote yanayopewa leseni za kuchimba, ni lazima wafate sheria. Na moja ya sheria ni kwenda kwa watu wanaomiliki zile wanasema wenye haki ya kumiliki ardhi ya juu ambao ni surface right, wakae nao wafanye uthaminishaji, wawalipe fidia na kuwasaidia kutoka ile maeneo kwenda maeneo ambayo ni ya usalama, watakaa vizuri na waweze kuendelea na maisha yao.
Asante Mheshimiwa Nyongo. Mheshimiwa Biteko, changamoto kubwa kwa wachimbaji wadogodogo ni teknolojia. Sijui hili pia kama wizara, kama serikali pia mnawasaidiaje? Kwa maana kwamba kama ni upande wa elimu, upande labda kama ni kuwapa nyenzo, kwa maana kwamba kupata vifaa vikiwa labda upungufu fulani labda wa kodi, ili kwa kifupi, kwa sababu muda pia na wenyewe unakimbia.
Tuna mradi mmoja unaitwa SMRP. Huu ni mradi wa kuendeleza wachimbaji wadogo wadogo, na huu mradi umewasaidia sana wachimbaji maeneo mengi, lakini tunataka tuboreshe namna ya kuwasaidia. Ndio maana utaona tunajenga vituo sasa vya mfano. Kwa mfano kwenye eneo la uchenjuaji madini, kwenye maeneo ya Buhemba tunajenga huko Chunya, tunajenga Katente na maeneo mengine mengi, yako kama maeneo 9 ambayo tunajenga kwa mfano. Kwa hiyo tunatumia hizo fedha kwa ajili ya kuwasaidia wachimbaji wadogo wadogo, lakini vile vile tuna vifaa sisi hapa ambavyo kuna maeneo tunakwenda tunawasaidia hadi kuchoronga, kudrill, kujua mielekeo ya miamba ikoje kwa kutumia taasisi yetu ya GST pamoja na STAMICO. Kwa haya mambo yanafanyika, inawezekana yasionekane mara moja kwa nchi nzima kwa sababu pia ya rasilimali chache tulizonazo, lakini kwa kiwango kikubwa kwenye maeneo ambayo yana mielekeo yana uchimbaji mwingi, utaona tunapeleka rasilimali zetu nyingi huko kwenda kuwasaidia wachimbaji wadogo. Jambo la msingi ambalo ni la maana sana kwa wachimbaji wadogo, kwanza wajitokeze, wahitaji hiyo misaada. Unajua kuna wakati mwingine unakwenda kwa watu wanaona tu kuna mashine imekuja kwa ajili ya kudrill ili tuangalie kama kuna miamba pale chini tuwasaidie. Wananchi wa pale wananyanyuka, wanadhani kuna mzungu anakuja pale. Kwa hiyo wanasema sisi hatutaki, tutaichoma moto mtulipe fidia. Unaona? Kwa hiyo lazima kuwe na elimu pia ya wao kujua kwamba serikali hii ya awamu ya 5 na Mheshimiwa Rais anawapenda mno wachimbaji wadogo. Sisi tunaofanya kazi za ambazo ametutuma kumsaidia, anatueleza nendeni mkaondoe kero za wananchi, sio kuwasababishia kero.
Na katika hilo la teknolojia ambalo umeligusia, vipi katika upande wa kodi? Mnaweza kuhakikisha vipi kwamba wachimbaji wadogodogo hao wanalipa pia na kodi ambayo inastahili kwa serikali
Ndio maana nasema, unajua mchimbaji ili uweze kupata kodi yake, kwanza lazima umrasimishe, umtambue awe rasmi. Na mwingine ambaye hayuko rasmi utakapokutana naye utaona tu ni kama mtoroshaji wa madini. Ndio maana umeona kwenye maombi ya leseni ambazo tunataka kuwapa ni zaidi ya maombi 4000 na kitu ya wachimbaji wadogo wadogo. Lengo letu ni nini? Lengo letu ni kwamba tukisha kuwatambua sasa uwezo wetu wa kuwasimamia utakuwa rahisi, kwa sababu tunajua tunamsimamia nani. Sababu huwezi kwenda kudai kodi kwa mtu usiyemjua. Lazima umjue yuko wapi, umempa leseni eneo gani, anachimba kwa namna gani na anazalisha kipindi gani. Ukishakujua hivyo basi na wewe unakwenda pale kusubiri kodi ya serikali. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kuwatambua, kuwarasimisha na baadaye tuweze kukusanya kodi. Lakini la pili ni kuwapa elimu ya kuona umuhimu wa kulipa kodi. Haya madini ndugu yangu, baada ya muda yataisha. Hivi yakishakuisha Tanzania itakuwa na hali gani? Ni lazima tuchukue rasilimali kutoka kwenye hayo madini ambayo yanaisha, tuiwekeze maeneo mengine, itakuja kuwa fidia ya kile tulichokipoteza hapa. Tujenge barabara, tuweke miundombinu ya maji kupitia fedha ya kulipa kodi.
kwa kupitia katika kulipa kodi?
Na ndio maana tunawaambia lipeni hizi kodi kila mahali tunakokwenda. Mimi utaona nasema hayo, Nyongo utamwona akiwa anasema hayo, walipe kodi. Wakisha kulipa kodi, serikali itapata uwezo wa kuhudumia Watanzania wengine ambao kwenye maeneo walioko hawakujaliwa kuwa na madini.
Katika swala la usalama katika maeneo ya migodi ikoje zaidi kwa wachimbaji wadogo, kwa sababu makampuni makubwa yenyewe tayari yamejitosheleza na yana teknolojia nyingi, lakini kwa wachimbaji wadogo?
Kwa wachimbaji wadogo, hali ya usalama ni changamoto kwa sababu wengi unakuta wanavamia maeneo ambayo wanaona kuna madini. Kwa wanapochimba wanakuwa na haraka kufata madini, lakini wanasahau kwamba kuna namna ya kujilinda, kwa maana ya uchimbaji unapokuwa kidogo ambao haufati masharti, usalama unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba wataalamu wetu wanakwenda kule kutoa elimu, na elimu tunazotoa ni ya usalama, lakini vile vile tunatoa elimu ya uchimbaji, na vile vile tunaangalia namna ya kuwasaidia wachimbaji wadogo kuwafanyia tafiti, kwa sababu wachimbaji wengi wadogo tunataka wachimbe walipe kodi, lakini lazima tuwasaidie kwa kuwafanyia utafiti mzuri ambao utawafanya hao watu waende wakachimba maeneo ambayo kuna dhahabu, kama ni dhahabu ipo, kama ni madini mengine yapo, lakini wachimbe kwa kusaidiwa kufanyiwa utafiti, na wachimbe katika namna ambayo ni ya kiusalama, na wasaidiwe kupewa elimu ya kuchenjua ili waweze kuchimba kwa faida, na itawaneemesha wao wenyewe, lakini vile vile sisi kwa upande wa serikali itatusaidia kupata maduhuli na kupata kodi, ili na sisi sasa tuchukue zile fedha au zile mali na sisi tuwapelekee Watanzania wengine ambao hawako kwenye maeneo ya madini, kwa maana ya kuwajengea shule, barabara, huduma za maji, hospitali na huduma zingine za jamii.
Katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya tano tangu mwaka 2015, kwa kifupi tukiwa ndio tunakamilisha sasa mazungumzo yetu, kuanzia 2015 mpaka hivi sasa, Mheshimiwa Nyongo, unaweza ukazungumza sekta hii ya madini imeleta mchango gani katika kwa nchi? Kwa kifupi tafadhali.
Kama nilivyosema ni kwamba kwanza pato la taifa limeongezeka kutoka asilimia 3.7 kwenda asilimia 4.3. Lakini vile vile tuna mpango mkubwa wa kuhakikisha kwamba tunakuwa sekta ya madini inakuwa na mchango mkubwa. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, ametenganisha hii wizara, ilikuwa nishati na madini. Sasa katupa wizara maalum ya kusimamia madini, katupa waziri mama yetu Angela Kairuki ni mzoefu, anatusimamia vizuri, na mimi na mwenzangu hapa tuna uwezo, tuna nguvu, tunafanya kazi masaa 24 kuhakikisha watu wanachimba kwa kufuata taratibu, sheria, na wazingatie masharti na sheria na ulipaji wa kodi na mrabaha kwa serikali. Hayo ndio tunafanya, na baada ya muda si mrefu target yetu sisi twende kwenye asilimia 10 ya mchango wa pato la taifa.
Mheshimiwa Doto Biteko, nawe kwa kumalizia, serikali hii ya awamu ya tano katika muhula wake wa kwanza imebakiza tuseme miaka mitatu, miaka miwili tayari imeshapita na miezi kadhaa.
Ndio.
Unaona sekta hii ya madini mpaka kufikia awamu hii ya kwanza 2020, sekta ya madini itakuwa ina mchango gani kwa taifa?
Ni kama alivyosema mwenzangu ni kwamba tunataka kuboost, kuhama kutoka hapa chini kwenda kwenye 10% ndio target yetu. Na ili tufike kule lazima tuwe na mipango. Kwa ndio maana utaona sasa hivi pale wizarani pale kwa ndani tumeweka timu, tunatengeneza strategic plan, yani namna gani mpango mkakati utakaotufikisha kwenye 10% ambayo itakuja kutupa kama roadmap au mwelekeo sasa tunakwendaje. Lakini jambo ambalo ni la msingi sana ni lazima tutambue maeneo yote yenye madini, lazima tutambue shughuli zote zinazochimbwa, lazima tutambue ni wakina nani wanachimba na wanachimba kwa namna gani na wanapata nini, na wakishakupata wanapeleka wapi, halafu tujue huko wanakopeleka sisi serikali tunapata nini. Huo ndio mkakati mkubwa. Sasa tunajaribu kubadilisha fikra zetu wenyewe wizarani, tujabadilishe fikra za wachimbaji wetu ili waone umuhimu wa wao pia kufikiri kama sisi tunavyofikiri. Mchimbaji mdogo akiwa kule shimoni anachimba, awe anawaza kwamba natamani mchango wa sekta ya madini ukue. Yule ambaye anasimamia afisa madini afikirie hivyo, secretary pale ofisini afikirie hivyo, mfagizi na mlinzi afikirie hivyo, wewe mtangazaji uliyeko hapa ufikirie hivyo. Tukifikiri wote kama Watanzania tunapelekaje sekta ya madini kwenye 10%, tutakwenda kwa pamoja bila kubishana.
Na kwa watendaji ambao wanasimamia makamishna wa madini wale na hata watendaji wengine wa ngazi ya serikali, ngazi za chini katika tuseme wilaya na mikoa, hawa na nyinyi mnataka kuachia ujumbe gani kwamba ili waweze kuwasaidia pia sasa hawa wachimbaji wadogo dogo na hata makampuni pia makubwa ambayo yanakuja kuwekeza nchini?
Ndio.
Mheshimiwa Nyongo.
Kwanza kabisa kwamba wafanyakazi wa sekta ya madini, wadau wa sekta ya madini, Watanzania wote kwa ujumla watambue kwamba sasa tuna tume ya madini ambayo ndiyo itakayosimamia shughuli zote za madini, na sisi kama wizara tunasimamia sera, utaratibu na kuhakikisha kwamba yale yote ambayo tumeyapanga yanazingatiwa. Strategic plan yetu tulioipanga wanaifuata, lakini wanaifuata kwa kuzingatia sera mwaka 2009 ya madini, wanaangalia sheria mwaka 2010 na marekebisho yake mwaka 2017. Kila mmoja kwa eneo lake asimamie taratibu na sheria. Kwa wafanyakazi wa madini walioko mikoani, sasa wengine baadhi watakuwa ni wafanyakazi wa tume. Kuna taratibu na kanuni tumezileta, hizi kanuni ambazo tumezileta juzi, wafuatilie, waangalie, wazingatie taratibu ambazo zimewekwa. Kila mmoja akisimama vizuri katika eneo lake na akatimiza wajibu wake katika eneo lake, tuna uwezo mkubwa sana wa kupandisha mchango mkubwa wa sekta hii ya madini katika pato la taifa.
Niwashukuru sana kwa kuweza kushiriki katika kipindi hiki cha Tunatekeleza. Mtazamaji, katika kipindi cha leo tulikuwa na naibu mawaziri katika Wizara ya Madini Mheshimiwa Doto Biteko pamoja na Mheshimiwa Stanislaus Nyongo ambao wanamsaidia Mheshimiwa Angela Kairuki ambaye ni waziri katika wizara hii ya madini. Basi mimi sina la ziada kwa siku hii ya leo, na bila shaka umeweza kufahamu namna ambavyo wizara hii imejipanga kuhakikisha sekta ya madini inaleta mchango mkubwa katika taifa hili kama ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli amekuwa akiweka mikakati mbalimbali kuhakikisha kwamba madini yanaleta sekta hii ya madini inaleta mchango mkubwa kwa maendeleo ya taifa na kwako wewe mwananchi mmoja mmoja. Mimi ni Edward Kondela na kushukuru kwa kuweza kushiriki kuwa nami katika kipindi hiki kwa siku hii ya leo. Mpaka kipindi kijacho, ninakutakia siku njema na endelea kufuatilia kipindi hiki cha Tunatekeleza, kipindi cha serikali.